Yaani ukiona hela kwako wewe zinakuja kiwepesi, ujue something is not right. Yaani ujue kuna either you're doing something that is not right, yani kwamba unafanya kitu ambacho sio sawa, maana yake kuna point itafika utajikuta umepata stress kubwa sana, yani kama bomu limelipuka hivi, au kuna mtu amewekeza hela nyingi, kwa hiyo wewe unachuma matunda yake. Hapo unaweza kupata kiwepesi. Ndio maana hapa sasa unahitaji uwe na ile connection, kama labda ukuta wazazi wako washakuwa na hela nyingi, wamezalisha, wameweka miradi, kwa unaenda unachukua tu. That's true. Lakini pia kuzi maintain lazima kuna mtu inabidi afanye kazi ili hizo hela ziwe maintained. Yaani point ya video hii ni kuna watu wana mentality kwamba wanachukia kazi zao kwa sababu wanaona ngumu sana. Hiyo kazi ndio inakuletea kipato, na ili upate kipato lazima ufanye something that is hard. Yani lazima ufanye kazi ambayo ni ngumu ndio unapata kipato. Kwamba utafanya kazi nyepesi upate pesa nyingi, huo ni uongo, na watu wengi wametapeliwa kwa sababu hiyo. Yani una mentality kwamba kuna hela za wepesi wepesi, nitawekeza tu shilingi 200,000 nitapata milioni 3. Utapigwa, yani utapigwa, utajikuta 200,000 yako imepotea kama upepo. Sure. So have this in my mind kwamba okay, when it come to money lazima I have to do something kupata, na itakuwa yani, and you will enjoy it actually. Ukijifunza kupenda kazi, ukijifunza kupenda kazi, ukijifunza kuna ule ugumu fulani kuenjoy, you'll get it. Yani ni sawa na kupata mtoto. For a woman to get a child, you must go through labor. Lazima upitie uchungu, unapitia uchungu ndio unapata mtoto. Sasa imagine wewe unataka mtoto bila kupita uchungu. Mungu hajaumba dunia style hiyo. Lakini kuna watu sasa ndio anataka mtoto asipite uchungu. Sasa huyo mtoto hautampenda ukimpata. Nahisi ule kuna kitu kimoja kuhusu hela kitakusaidia sana kukifahamu ni kwamba pesa ni ngumu guys. Yaani kupata hela it's very difficult and it has to be that way. Yani kwamba hela zimejiweka kwamba ukiona unapata hela kiwepesi wepesi, you should know something is wrong and it's very bad. Lakini ukiona unapata hela kwa ugumu sana, utakuwa utambue kwamba that's how it's supposed to be, kwamba hela haziji kiwepesi wepesi. Kuna watu wanafanya kazi wanazichukia kazi zao, unaona kama vile "Ah, nami nafanya sana kazi isi, yani nateseka sana kupata hela." That's how it's supposed to be. Either unless kama umeinvest hela nyingi sana, yani kama una hela nyingi umeinvest hela nyingi, then unaweza ukapata hela kiwepesi, unaweza zikaja kwa kiwepesi na zikaja kwa wingi kama umeinvest hela nyingi. Ila kama hujainvest hela nyingi, lazima utumie nguvu nyingi. You have to use a lot of energy au utumie akili nyingi sana in order for you to get money. Otherwise money is difficult. Yani hamnaga hela nyepesi nyepesi. Ndio maana watu wengi sana wanapoteza hela kwa sababu wanaamini kuna watu wanapata hela kiwepesi. Yani hata unayemwona ana hela, kuna kitu wanafanya ambacho maybe wewe ukiambiwa ufanye hutaweza. Many people, yani unaweza ukatamani maisha ya Diamond ila ukakuta utajia type yake ilivyokaa. Kwa mfano mimi I don't like traveling, yani I don't like traveling. Sasa naangalia mtu kama Diamond anataka leo huko nchi hii, kesho nchi hii, kesho nchi hii, but he makes a lot of money. So I realize kwamba okay, acha nilizike na hizi zilizo nazo, sababu the more you have money pia na the more you become busy. So it's just hamna hela nyepesi. Yani kama unaona kazi yako ni ngumu, you should be happy for that. Mshukuru Mungu kwamba una hata hiyo kazi ngumu, kwa sababu kuna watu wanataka wapate kazi nyepesi alafu aingize hela nyingi. Hamna kitu kama hicho, unless tafuta hela nyingi, invest, then utulie kwamba.